Atamjia yeye mtu qabihul wajh, atamjia yeye mtu mwenye sura mbaya kweli kweli, muntinu rih, kisha ana harufu mbaya kweli kweli. Fayaqulu lah, huyu fajir atamuuliza yule, man anta? Wakati huo nguo zake tayari zinamchoma, anaadhibika, anakutana na mtu hajawahi kumuona, sura mbaya, harufu mbaya ndani ya kaburi lile. Anauliza, ni nani wewe? Yule bwana atamwambia, ana amaluka salih, ana amaluka alkhabitha, mimi ni amali zako zilizokuwa mbaya. Ana alladhi kunta tuad, mimi ndo yule ambaye kwamba uliokuwa ukionywa ukiwa duniani. Mimi ndo yule uliokuwa ukiambiwa usizini ukawa unazini. Mimi ndo yule uliokuwa ukiambiwa usidanganye ukawa unadanganya, usile haramu unakula. Ndo mimi leo nimetengenezwa katika mwili, nimeumbwa katika mwili, ndiyo nitakayekaa na wewe ila qiyami saa. Faabshir billadhi yasuuk, basi chukua bishara kwa yale yatakayokuudhi hapa kaburini, yale yatakayokupa adhabu mpaka mwisho. Niko na wewe mpaka mwisho. Kisha watakuja malaika wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anaizungumza akisema, fayu'maru bi'abdin min ibadillah, itaamrishwa kwa mja kati ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, an yujlada, apigwe mijeledi miata jalda, mijeledi 100. Fama yazalu rajulu yasalu takhfifa, atakuwa yule mja ni mwenye bado kuomba, ya Rabbi nipunguzie. Ataomba, ataomba mpaka tabakishiwa mjeledi mmoja, mpigo mmoja. Fayujlad, atapigwa mpigo huo, yale marungu ya motoni ya chuma, baina katifaihi, baina mabega yake mawili, atapigwa mpigo mmoja. Mtume anasema lau dhuriba jibalu dunya au jabalu dunya, lau mpigo huo utapigwa jabali la duniani, la asbahat turaba, jabali hilo litakuwa mchanga lote. Ndipo atakapopigwa yeye mpigo mmoja. Fayasughu fil ardhi 70 dhiraa, ataenda mpaka dhiraa 70 chini ya ardhi. Wayasihu sayhatan yasma'uhu kullu shay'in illa thakalan, illa thakalaini. Naam, atapiga mpigo viumbe vyote vitamsikia. Akipiga fujo hiyo, atalia mlio, viumbe vyote vitamsikia, illa thakalain, isipokuwa majini na watu. Ni mpigo.